Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba dhidi ya Namungo umemalizika kwa Simba kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mshambuliaji wao raia wa Rwanda Meddie Kagere dakika ya 94 ya mchezo, wakati ambao mashabiki wa soka walikuwa wanaamini kwamba hii game itaisha bila bila. Kagere akapindua matokeo na kuwashangaza. Mara baada ya mchezo kumalizika, tulipata nafasi ya kuzungumza na Mwijaku ambaye ni shabiki kindakindaki ya Simba.
Kimya kimya kama Jemo, kimya kimya. Sisi tunafanya kimya kimya. Una swali? Una swali?
Ushindi unapatikana, lakini watu wanasema unapatikana kwa mbinde.
Narudia tena, usiseme ushindi kwa mbinde. Watu wamefunga safari, wametoka mbali, wamekuja kuangalia football. Unapotaka watu kuangalia football, lazima uwape mpira. Unapomfunga mpinzani mapema, butua butua itakuwa nyingi. Raha unaona kama hivi mpira mnakaa mnawafunga mwishoni dakika za mwisho. Na ndio raha hiyo. Raha ya football, chezeni kwanza. Na uzuri wa Simba msimu huu tunasema kimya kimya. Kimya kimya. Na hakuna goli linalouma kama goli moja. Wapelekee salamu, waambie kuwa goli moja linauma.
Mwijaku, majirani wanasema kwa mbinde.
Sio kwa mbinde, tunakuonyesha mpira. Yaani sisi tunakuonyesha football alafu mwishoni tunakufunga. Yaani watu waburudike. Mtu ametoa 15,000, 5,000, 10,000.
Lakini mashabiki wao mkononi mzee.
Sio roho mkononi, tulikuwa na imani. Mimi watu niliokaa nao niliwaambia tunamfunga huyu. Tulikuwa tuna enjoy. Eti nyinyi ni roho mkononi? Hapana, wana enjoy football. People are enjoying football. Tunaposema tuna enjoy football, hii ndio maana halisi ya kuenjoy football. Yaani unawapa watu burudani wakati wa mwisho, mpira unaonekana. Angalia Namungo alivyokuwa anafanya rafu za ajabu, wanatukata, lakini tukasema sio ameahidiwa, sio ameahidiwa, sio ameahidiwa. Sisi tunavua nguo na kimoko. Dally Kimoko, semeni Dally Kimoko. Dally Kimoko. Kimya kimya kama Jmo.
Mwijaku, kwa unavyoiona Simba hivi ambapo mashabiki wengi wanasema kwamba kwa sasa Simba,
Usiseme hakuna mashabiki alosema hivyo, ni wewe unasema hakuna shabiki wa Simba anaibeza Simba. Hakuna, sema ni wewe. Mashabiki hao hapa hakuna, ni wewe.
ni mimi, Simba inasuasua sio kama Simba Simba inasuasua sio kama mwaka jana.
Wewe umetumwa, wewe umetumwa. Simba hii tuna kikosi kizuri, nakwambia hivi, wachezaji tuliokuwa nao tuna imani nao, benchi la ufundi tuna imani nao, management tuna imani nayo. Unasema kitu gani kingine?
Shida sio imani Mwijaku, mpira unaochezwa uwanjani
Sisi ndio wenye timu yetu ni mzuri, kila mtu kaenjoy, kila mtu. Wewe hujaona au ulikuwa nje hujaona? My brother, relax, calm down. Mpira ni mchezo wa wazi. Mmeona kocha kafanya, ngoja ngoja nimalize.
kwamba mmeupiga mwingi, kwamba mmepiga mwingi.
Kocha kafanya na maana halisi, ukisikia kocha professional anafanya sub afu inalipa, ile ndio maana halisi ya mpira. Umeshanipata? Tumefanya sub, sub imelipa. Tofauti yetu sisi na wao, sisi tunacheza kwa akili. Unapocheza kwa akili lazima mwishoni ndio utoke na ushindi. Ukicheza kwa kubahatisha utalazimisha. Nisikilize, hakuna mtu anakata tamaa, ni wewe. Mashabiki wa Simba wote hapa ndio wanatoka. Acha kuongea urongo. Mashabiki hao hapa, acha kuongea uongo. Umeshaipata? Kaa ukijua. Wewe najua umetumwa. Waambie alokutuma hapa hawezi. Mimi ndio DC, mhamasishaji rasmi wa Simba. Utake ukubali. Aliyokutuma mwambie ajipange tena.
Kwa mbinde wanasema
Na, sio kwa mbinde. Watu wana enjoy football my brother. Watu umeona? Hili ndio swali, umemsikia mwandishi anavyouliza. Huyu ndio mwandishi. Umeona uwezo wa Ajibu, umeona alivyoingia kwanza kabadilisha mchezo, lakini mbali na angalia Mkude hajawahi kushuka uwezo wake hata siku moja. Hajawahi kushuka. Angalia kata anapopamiliki pale. Anakufinya, anatoa, anakufinya, anatoa, anakufinya, anatoa. Unataka nini tena? Unataka nini? Niwaambie game inayokuja wanapata biriani mayai. Biriani mayai. Sio biriani ngamia, biriani mayai. Maana yake hata kama mwenye kibogoyo anaisikia raha. Chukua hiyo.